Kakitabu ile ya katekisimu. Andaa kama kako, nimalizie na somo hilo. Uliza kama kuna mtu ako naye. Yule mzee mwenzangu, angalia hako kakitabu kama kako. Yeah. Swali ndiyo hili, watoto wanastahili kubatizwa? Wacha tuulize Biblia. Hii ni swali. Maana kuna watu wanabatiza watoto. Tafuta mahali kako katekisimu hiyo usome na maswali na majibu. Nimalizia na hiyo. Ili muone uasi duniani vile umejaa. Watu wanaishi na Biblia na hawaielewi. Swali, watoto wanastahili kubatizwa? Swali, watoto wanastahili kubatizwa? Wacha tuulize Biblia. Alafu tusome kakitabu kanaitwa katekisimu kama swali na majibu.
Majibu.
Na majibu. Patiana pale ufunguliwe. Peana hapo ufunguliwe. Usome. Soma kitabu cha Mathayo 16 fungu la 10 na Mathayo 19 fungu la 13.
Mathayo 19 13.
Inauliza watoto wanastahili kubatizwa kweli? Soma pale.
19:13.
Soma.
Ndipo akaletwa watoto wadogo
Ndipo akaletewa watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono juu yao Na kuwaombea.
na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea.
Wakawafanya nini?
Wakawakemea.
Si usome.
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu,
Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie,
msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hawa ufalme wa mbinguni ni wao.
Mfalme wa mbinguni ni nini?
Ni wao.
Si usome.
Akaweka mikono yake juu yao.
Yesu akaweka mikono juu yao, Akatoka huko.
akatoka huko.
Watoto wadogo wabatizwe. Kama wako walibatizwa. Pole, pole. Watoto wadogo wapate nini?
Wabatizwe.
Watoto wanawekelewa mikono.
Mikono.
Watoto wanawekelewa nini?
Mikono.
Yesu akaweka mikono juu yao. Akatoka wapi?
Akatoka huko.
Na akaendelea shughuli nyingine. Watoto wadogo hawabatizwi. Yule anabatizwa ni mtu anajua mema na mabaya. Yule anapata ubatizo ni mtu yule anajua mema na mabaya.
Mabaya.
Yule anajua mema na mabaya. Huyo ndiye anastahili ubatizo. Ubatizo ni yule anajua mema na mabaya.
Mabaya.
Yesu akaweka mikono juu yao. Akatoka wapi?
Akatoka huko.
Akatoka huko. Na akaondoka huko na akaanza shughuli nyingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ubatizo ni watu wanajua dhambi ni nini. Ubatizo ni yule mtu anajua dhambi ni nini. Na yule anajua kumwendea Kristo aweze kutubu Dhambi zake.
dhambi zake.
Yesu anasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo mizito, nami niweze kuwapumzisha.
Wapumzisha.
Enda kwa Yesu na ukifika kwake mzigo utaanguka wenyewe.
Wenyewe.
Utaondoka ukiwa huru. Si Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo mizigo mizito Yesu ukimpatia atakuondoa. Kijana, Yesu mizigo, usikubali kukufia dhambini. Usikubali kukufa ukiwa mwenye dhambi. Dunia hii usikubali kufa ukiwa kwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Maana mlango umefunguliwa. Mlango umefanya nini?
Umefunguliwa.
Umefunguliwa wazi. Kwa hivyo jioni ya leo ningesema Bwana awabariki, Bwana awatendee mema, kwa sababu ya hiyo somo imepitia masikio. Naendelea kuwakaribisha mahali mlipo. Huu mkutano unaruhusu maswali. Huu mkutano unaruhusu nini?
Maswali.
Maswali, na tunajibu kwa amani. Tunajibu kwa amani. Mkutano huu unaruhusu maswali. Si wasomee Petro wa kwanza ni 3 na fungu ni la 15. Hebu angalia kama ni hapo.
Petro wa kwanza 3
Mstari ni wa 15, angalia pale.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mwe tayari siku zote.
Mwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Kumjibu kila mtu awaulizaye tumaini lililo ndani yenu.
Lakini kwa upole, na kwa hofu,
lakini kwa upole, lakini na kwa hofu.
Kwa hivyo kuna haki kuulizwa maswali na kujibiwa, na wewe una haki kuuliza. Kuuliza unastahili uulize na wewe ujibiwe.
Ujibiwe.
Mahali hujaridhika si dhambi.
Naam.
Kuja kuuliza swali si dhambi. Una haki uulize alafu uweze kujibiwa. Si Mungu awabariki jioni ya leo. Ninapomaliza somo hilo limepitia katika masikioni mwenu, na Bwana awalinde na awatunze tunapoendelea kungoja maswali ikija. Hebu nipige magoti niweze kuomba kwa sababu ya watu wa Mungu. Mtakatifu Mfalme Baba na Muumba uishie mahali pa juu mbinguni, neema yako ifunike wakaaji wa mji huu wa Saika. Nilikuwa nawafundisha juu ya ubatizo wa maji mengi. Ni somo ambayo imepitia masikioni ya watoto wako, na ndiyo sababu nimewasomesha ili neno hili liweze kuwa ushuhuda katika mji huu. Tunahubiri sehemu nyingi, hatuhubiri watu waamini, bali tunahubiri iwe ushuhuda ya kwamba tulipita pale tukatoa injili na tukaenda. Hii ndiyo siri ya mpango wa kipindi cha mwisho. Historia ya ulimwengu inapofungwa, sifa na utukufu zikurudie Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amina.
Amina.